Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri ya kijasusi, upelelezi na mapigano inayokwenda kwa jina la DOCUMENT NAMBA 72. Katika sehemu ya 5 tulikuwa tumeishia pale ambapo Calvin JR na mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa Bwana Guram pamoja na dada yake Tina, dada yake na Kevin JR, walikuwa wanaanza kufanyia uchambuzi juu ya taarifa alizokuwa amezipata Tina kutoka kule katika mji mkuu wa Tanzania. Yalikuwa yamefanyika malipuzi ya jengo la bunge, na alikuwa ameanza kuelezea juu ya karatasi ambayo alikuwa ameiona kule na pia maandishi kama ninayokukuta. Akasema kama ilivyokuwa nimeelezea mwanzo, maneno ambayo nilikuwa nimeyakuta ubaoni yalikuwa yanaeleweka sana. Ile maneno ambayo yalikuwa hapo kwenye karatasi nilichokuwa nimemkuta nacho mfukoni yule mwanaume sikuyaelewa. Maneno yenyewe ni haya hapa. Tina alikuwa ametoa ufafanuzi huku akiwa anaweka karatasi kwa chenye maneno hayo ambayo aliamini kwamba huenda Kevin JR atakuwa na uwezo wa kuweza kuyatolea ufafanuzi. The Blue Operation Reaching Rwanda. Then imagine a lifetime accomplished. Kevin alikuwa na tabasamu baada ya kuyaona hayo maneno. Aliyekuwa amekaa chini kuandaa huu mpango, hili ndio kosa kubwa sana ambalo alikuwa amelifanya. Maneno yake yaliweza kuwafanya Tina na bosi wake wamshangae, maana kwake ilionekanika kama ni jambo dogo sana kuliko alivyokuwa analifikiria. Kwamba inamaanisha nini? Kwanza, kitu ambacho mnatakiwa kuweza kuelewa hapa ni kwamba hii karatasi ilikuwa imeandikwa na watu wawili tofauti. Kama ukiangalia kwa umakini sana, japo mtu wa pili alijitahidi sana kuweza kukopi mwandiko wa mtu wa kwanza. Ukitaka kuamini kwamba imeandikwa na watu wawili tofauti, ni kwenye maana zake. The Blue Operation Reaching Rwanda ndio maneno ambayo yalikuwa yameandikwa na mtu wa kwanza ambaye bila shaka ndiye aliyekuwa yuko nyuma ya mpango mzima ambao umefanyika, na maneno ya pili yalikuwa yametakiwa kuweza kukamilishwa na mtu ambaye ndiye aliyekuwa ametekeleza huu mpango. Hiyo blue inamaanisha kwamba tukio lilikuwa limepangwa kufanyika asubuhi. Asubuhi ndio muda ambao mara nyingi wingu linakuwa ni la blue, hivyo moja kwa moja ndio lilikuwa lengo lao, na ukiangalia tukio lilikuwa limefanyika asubuhi bila kujali muda ulikuwa ni saa ngapi. Operation Reaching Rwanda ilikuwa na maana kwamba watu hawa wakikamilisha huo mpango basi wanaenda huko nchini Rwanda, nadhani kwa ajili ya kwenda kujiweka mbali kabisa na hatia ya kuweza kuhusika na hili tukio. Hivyo bila shaka kuna asilimia nyingi sana za wahusika wanaelekea ndani ya nchi ya Rwanda. Sasa tukija kwenye sentensi ambayo nimesema kwamba hii ilikuwa imekamilishwa na mtu wa pili aliyekuwa amekamilisha tukio, Teddy Imagine a Lifetime Accomplished. Alikuwa anajaribu sana kuweza kuuficha, ila alikuwa anamaanisha kuwafahamisha watu 10 wa kufikirika kwenye haya maisha kwamba mpango umekamilika. Hivyo alikuwa anajibu ni ujumbe wa kwanza kama kuwapa taarifa hiyo kwamba alikuwa anaweza kuelekea huko Rwanda kwa maana mpango umekamilika. Kwa maana ni kwamba huenda hao watu 10 ndio viongozi wake. Yes, hilo ndio jibu sahihi. Da, isi watu wanatumia akili sana kuweza kukamilisha mambo yao. Tina aliwasifia wahusika huo mpango. Huwezi kabisa kupanga mipango mikubwa kiasi hiki kama huna watu wenye uwezo mkubwa sana kichwani, utaishia kudhalilika. Hawa kitu cha kwanza kabisa ambacho walikuwa wamehakikisha wanatupoteza kabisa sisi kuhusu viashiria ambavyo vinaweza kutupa mwongozo. Wapo makini sana kwa kila hatua ambayo wanakuwa wanaipiga. Hawataki kabisa kupoteza pointi hata moja, hivyo sisi tunapaswa kuweza kuwalazimisha kupoteza pointi yao moja. Ndio mkuu. Sisi kazi yetu kubwa hapa sasa ni kuifanya ni inatakiwa kuweza tumjue mtu mmoja tu kati yao, basi mchezo wote unakuwa umeishia hapo. Kevin JR, are you sure? Ndio mkuu. Na mtu huyu nadhani haitakiwi tumpatie hapa Tanzania. Kivipi? Kama lengo lao kubwa lilikuwa ni kwenda Rwanda, basi huko lazima tayari wana mazingira ya kuweza kufikia na kufanya mambo yao. Sisi tunataka kuweza kuwafikia huko waliko. Unadhani kwamba tunawafikia kirahisi watu ambao hata hatuwajui? Hapa ndipo tunatakiwa kukaa mezani na kupanga nini cha kuweza kukifanya sasa. Unataka kuniambia kwamba una mpango mwingine mpya? Ndio mkuu. Upi huo? Si umesema kwamba kila mtu ambaye anahusika na hili swala wanamtafuta na kumua kama walivyokuwa wamefanya kwa mke wa Isaya Ndango pamoja na mbunge James Lwenyika? Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita, na tulikuwa tunataka kujua mpango wa huyu mtaalamu Kevin JR ulikuwa ni upi. Tutajua katika sehemu ya msikilizaji ya 6. Mtunzi akiwa ni Fabian Babuya, inasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, Android application ni SMX app. Kwa simulizi inapatikana kwa haraka zaidi, unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri.
Endelea kubaki na mimi kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 pale WhatsApp. Ujipatie simulizi kwa haraka zaidi. Tunaendelea na mkasa huu wa kusisimua, dokumenti nambari 72. Tunaendelea. Ndio. Sasa hiyo inahusika vipi na mpango wetu? Kama wanafanya hivyo, ina maana hata kama wakisikia kwamba kuna mtu mwingine anahusika na ile jambo, watahitaji kuweza kumtafuta na kummaliza. Kevin Jera alitulia kwanza na kumfanya mkurugenzi tabasamu ili amuelewe kijana wake alikuwa anawaza nini. Kevin Jera alionekanika kuwa mbele ya muda sana. Unamaanisha tutasambaza uvumi kwamba kuna mtu ambaye anajua habari zao ambazo lazima tu atatuma watu kwenda kumua, na hao watu ndio ambao watatupa njia nzima, si ndio? Mkuu huyo akawa ameuliza kwa bashasha sana. Ndio mkuu. Na hiyo sehemu nitatakiwa niwepo mimi. Huyo atakayefika tutamaliza naye mchezo. No. Tina alipinga kabisa habari ya kusema kwamba eti mdogo wake ndiye ambaye aende kwa watu hao ambao wanaonekanika kuwa hatari, na mdogo wake hakuonekanika kuwa imara sana kiasi cha kuweza kupambana na watu hao, kama hakuwa hata na uwezo wa kupambana na dadake japo kwa dakika 5 tu. Huenda ni kaka yako na unahisi kwamba unamjua sana, ila huenda kuna mambo mengi sana ambayo huyajui kuhusu yeye. Kama huwezi kumwamini ndugu yako, basi niamini mimi. Nitakuruhusu unipige risasi kwenye kichwa changu mimi kama kuna tatizo lolote litampata. Maelezo ya mkubwa wao yalimfanya atulie, japo alimpiga jicho kali sana Kelvin Jr. Ilikuwa ni kawaida sana kwa watu hao. Ujumbe uliingia kwenye simu ya mkurugenzi. Ujumbe ulikuwa umetoka kwa Mheshimiwa Rais wa nchi. Ujumbe huo ulikuwa ukitoa taarifa ya kwamba muhusika wa mlipuko wa jengo la bunge alikuwa amejulikana, na kwa wakati huo alikuwa yupo kwenye mikono ya jeshi, na siku ya kesho asubuhi alikuwa anaenda kutangazwa hadharani kwenye vyombo vya habari. Hivyo kiongozi huyo wa usalama alitakiwa kuwepo eneo hilo. Mr. Gulam Leopard alionyesha vijana wake ujumbe huo, ujumbe ambao uliwacha wote kwenye mshangao mkubwa mno. Kivipi muhusika kakamatwa? Kakamatwa na nani? Inakuwaje akamatwe bila shirika la kijasusi kuwa na taarifa hiyo? Yaani mtu ambaye maisha ya watu wengi alikuwa amechukuliwa ili asijulikane, alafu eti anatoa taarifa kwa kudai kwamba eti amekamatwa. Walichoka sana. Basi majira ya usiku na mapema, kabla Mheshimiwa Rais hajampatia taarifa mkurugenzi wa shirika la kijasusi Gulam Leopard, ilionekana magari matatu yakiwa yapo kwenye msafara ambao ulikuwa na jeshi wa kutosha wenye kasi kubwa sana. Safari yao ilikwenda kuishia kwenye eneo la Upanga. Walisimama kwenye nyumba moja hivi ya kifahari ambayo ilikuwa na uzio mkubwa, huku wakiwa na silaha kwenye mikono yao. Waliingia hapo kwa nguvu na kuwatuliza walinzi wa eneo hilo ambao hao walikuwa wamevaa nguo za kiaskari. Walinzi hao walikuwa wamepewa onyo kwamba kama angetokea hata mmoja wao angaenda kinyume, basi risasi zilikuwa zinamhusu, kama sio kupewa kesi ya ugaidi kwa kulipuuza na kwenda kinyume na matokeo ya jeshi la wananchi. Hata walinzi hao walibaki kwenye mshangao mkubwa sana, wasielewe hao watu walikuwa wanamaanisha nini, kwani hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba ya waziri wa ardhi. Sasa kivipi eti nyumba ya waziri wa ardhi ivamiwe na jeshi? Kuna kipi hasa ambacho kipo nyuma hilo jambo? Hivyo ilisababisha mlinzi mkuu wa waziri huyo kujitokeza na kuwauliza kivipi watu hao wavamie hilo eneo, kwani hawajui kama hiyo ni nyumba, hapo ni nyumbani kwa kiongozi. Zaidi kama mnaelewa mpango kazi wa nchi nye. Hata wangelikuwa usalama hawaruhusiwi kabisa kuweza kumkamata kiongozi kana kwamba wanamkamata kibaka tu mtaani. Hamuoni aibu kama mheshimiwa rais na waziri wa ulinzi wakipata taarifa mnafanya jambo kama la kipumbavu kama hili? Akauliza mlinzi mkuu wa waziri huyo wa ardhi. Nisikilize wewe bwana. Sijapewa amri ya kukukamata na ndio maana nitakuacha kwa leo, ila ni matumaini yangu hata wewe nitakurudia tu. Bosi wako anahusiana na matukio ya kigaidi na ni matukio ambayo hayaangalii wewe ni nani wala hahitaji kufuata mpango kazi. Mtu yoyote ule anakamatwa ili kuiweka nchi kwenye hali ya usalama. Utakuwa umechanganyikiwa kamanda. Kivipi waziri ahusike na mambo ya kigaidi? Umeanza kuchanganyikiwa? Sasa kama una uhakika kwamba hahusiki, hakikisha kwamba unamtafuta mwanasheria wake, atakuja kuongea kwa niaba yake. Kamanda huyo aliongea akiwa anasogea mbele, lakini mlinzi huyo alimweka chini ya ulinzi, kitu kilichompelekea kamanda huyo kucheka na kumgeukia. Hili ni kosa kubwa sana ambalo umelifanya bwana mdogo, na litakutokea puani hivi karibuni. Wanajeshi wote walikuwa wamemweka chini ya ulinzi mlinzi huyo, akiwa hajajibu chochote kile.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Wailesi Mkwavinyika, mwanaume aliyekuwa na musudu sana mtu wa Mkwawa kama mpigania uhuru bora Tanzania, mpaka akaamua kujiita jina lake, alijitokeza uso wake ukiwa umekosa nuru kabisa. Sura yake ilikuwa ipo yenye simanzi, na ndiye aliyekuwa amefanya wale wote waache kubishana pale nje baada ya yeye kutoka, huku familia yake ikiwa iko nyuma yake, ili kuona hapo nje kulikuwa kuna nini hasa, maana waliona walinzi hao wakiwa wanabishana na jeshi. Alikuwa na mke mzuri sana pamoja na watoto wawili wa kike na wa kiume, na ndio ambao walikuwa wanaishi kwa kumtegemea waziri huyo. Haina haja kuanza kugombana, mimi hapa hawa nitaenda nao. Alitamka kauli ambayo iliwafanya walinzi wake na familia yake kumshangaa sana. Anaondokaje nao watu ambao wamekuja ghafla namna hiyo? Yeye ni waziri, sasa kivipi akamatwe kama raia wengine wa kawaida? Mbona kama vile anakosewa sana heshima? Mlinzi wake bado hakutaka hata kukubaliana na hilo jambo, ila waziri huyo alitikisa kichwa kumpa ishara ya kutulia kijana wake huyo ambaye alikuwa amefanya naye kazi miaka mingi sana kwa uaminifu mkubwa. Kisha akamvuta mkewe pembeni mwanaume huyo na kumpa yale maneno ya kiutu uzima. Kwa lolote litakalotokea, basi usioneshe masikitiko sana wala mafadhaiko sana, kwa sababu watoto wanategemea wewe ndiye ambaye wape tumaini jipya la kuweza kuishi mimi nitakapokuwa niko mbali. Nisikilize vizuri mke wangu. Leo naondoka nyumbani na inawezekana nisirudi tena hapa au kupata nafasi ya kuja kuongea nawe tena kwenye maisha yangu. Kuna kesi nzito sana ambayo inanikabili mbele yangu ambayo mimi nimeangushiwa tu mzigo mbovu wataka ili wale watu fulani wawe salama ambao hata mimi siwajui. Nimeamua kukubali kila kitu ili kuweza kukulinda wewe na wanangu ambao nawapenda sana. Kitu ambacho natakiwa kuweza kukijua kuanzia leo ni kwamba mumeo hana kosa wala hatia, ila hili jambo unatakiwa kuweza kulizika kwenye moyo wako, kwa maana kama ukisema kwamba mimi sina hatia, basi watoto watauawa. Kwa sasa hivi utakuwa unafuatiliwa kila sehemu, hivyo hakikisha unajiweka mbali kabisa na hili jambo, na hata akija mtu yoyote yule kukuuliza, mwambie kwamba hakuna unalojua, kwa maana mimi nilikuwa nafanya mambo yangu kwa siri bila familia yangu kujua. Tena kama ikitokea wakihitaji uthibitishe mahakamani, kaeleze kwamba mimi ni gaidi kweli na nilikuwa nimetishia kuwaua mpaka nye familia yangu. Usipofanya hivyo watakupola mali zote, mtaishi maisha magumu sana. Ila ukikubali kufanya hivyo, basi wewe na watoto mtakuwa salama na mtalindwa na serikali. Nisamehe sana kukuacha peke yako, ila unatakiwa kuchukulia kama hii siku ya leo haijawahi kutokea. Kadi zote za benki, namba za siri ni mwaka wako wa kuzaliwa. Na kwenye ile safe pale ukutani kuna nyaraka zote za mali ambazo nazimiliki. Hivyo kuanzia sasa hivi kila kitu kitakuwa chini yako, na hakikisha kwamba unawatunza na kuwalinda watoto kwa gharama yote ile. Wakija kuwa wakubwa, uje uwaambie ukweli kwamba baba yenu hakuhusika na ile kesi nzito ambayo alikuwa amepewa. Baba yenu alikuwa ni mtu safi sana. Kwa heri mke wangu, nawapenda sana. Mwanaume aliongea maneno ya kuumiza sana, maneno ambayo yalimwacha mkewe kwenye kilio kizito, kwa maana mambo yalikuwa yanaenda tofauti kabisa na matarajio, tena kwa kasi kubwa sana isiyo kwa kawaida. Waziri huyo alikuwa ameondoka hilo eneo bila hata kuaga wala hata kuangalia wanae. Alikuwa anaumia mno kuacha watoto peke yao na mama yao. Aliwaza atawaambia nini wakati wa kuweza kuaga. Hakuona maneno ya kuweza kuwapata. Aliwaza wakimuuliza kwa nini watu walikuwa mkamate kama mhalifu, hakuwa na jibu la kuwapa. Hivyo akaamua tu kuyafanya maamuzi magumu ya kutoka bila hata kusema kwa heri wanangu. Alipanda kwenye gari ambalo alikuwa amekuja nayo wanajeshi hao, na msafara huo wa makamandao ukawa umeanza safari ya kutoweka hilo eneo. Wanaume hao walimchukua waziri huyo na kumfunga kitambaa cheusi usoni, ambapo hakujua wala kuelewa kwamba walikuwa wakimpeleka wapi. Safari yao ilitumia dakika 40 tu na msafara huo ukawa umesimama, ambapo alishushwa na kupelekwa eneo ambalo hakujua kwamba ilikuwa ni wapi. Alifunguliwa kitambaa usoni akiwa kwenye eneo ambalo bila shaka alihisi kwamba yupo chini ya ardhi. Alifungwa hapo bila kuambiwa chochote kile, kisha watu hao wakawa wametoka humo ndani na kumwacha peke yake akiwa na mawazo mengi sana. Mawazo ambayo yalizichukua fikra zake na kuzirudisha nyuma ili kumpa kumbukumbu zilizokuwa zimefanya mpaka akaishia hiyo sehemu kwa wakati huo. Kumbukumbu zake zilirudi mpaka usiku wa jana yake, ambapo alikuwa yuko nyumbani kwake kama ilivyokuwa kawaida yake, na alikuwa ni mtu ambaye alipenda sana familia yake, hivyo muda mwingi ungeweza kumkuta akiwa yupo karibu sana na hiyo familia.
Alikuwa anacheza cheza na wanaye huku mkewe akiwa anaandaa chakula cha usiku, na ndipo alipopokea geni ambao hakutarajia kabisa muda kama huo, nao walikuwa ni watu wa Ikulu wakiwa kwenye suti zao. Mwanaume ambaye alikuwa amefika na vijana wake kwenye hiyo nyumba ya waziri wa ardhi ndiye mtu ambaye alikuwa anahakikisha ulinzi wa Ikulu upo sawa. Kiufupi alikuwa ni mtu mkubwa sana ambaye alikuwa akifanya kazi kwa ukaribu sana na Mheshimiwa Rais pamoja na mkurugenzi wa usalama wa taifa. Waziri huyo alimkaribisha mwanaume huyo kwa heshima kwa sababu alikuwa anamjua vyema sana na alikuwa anaiwakilisha Ikulu, hivyo alikuwa anapaswa kuheshimiwa sana. Walipata chakula pamoja kwa huyo waziri wakiwa wanaongea mambo ya kawaida tu mpaka pale walipokuwa wamemaliza, na ndipo mtu huyo akasema kwamba walikuwa na mazungumzo ya siri ambayo walikuwa wanatakiwa kuweza kuyafanya na yanatakiwa kuwa baina yao wawili tu na hakuna mtu mwingine yeyote yule ambaye anatakiwa kuweza kuyasikia. Basi wakazunguka nyuma ya jumba hilo la kifahari, eneo ambalo lilikuwa na bustani ndogo ya kuifanya nyumba hiyo izidi kupendeza. Mheshimiwa, ni heshima kubwa sana mimi kuweza kukarimiwa kiasi hiki pamoja na kupata chakula kutoka kwenye familia ambayo bila shaka inaishi kwa amani na upendo usioelezeka. Ni jambo zuri sana pale ambapo baba unahakikisha familia yako inakuwa salama. Ni matumaini yangu hakuna hata siku moja utapenda kuona familia yako inaingia kwenye mgongano au kwenye hali itakayopelekea usalama wake kupotea. Mbona sijakuelewa unataka kusema nini? Familia yangu inahusika nini na haya mazungumzo? Waziri baada ya kutajiwa familia yake aliuliza akiwa anabadilika sura yake. Mwanaume huyo aliangalia upande wa ile nyumba akiwa anatabasamu. Nisikilize bwana waziri. Wanaume wanapokuwa wanazungumza mambo ya muhimu huwaga hawataki kabisa kuanza kupaniki kama watoto wa kike. Hiyo inaweza kuwa ni dalili yenye matokeo mabaya sana kwa mbele, labda kama moyo wako upo tayari kabisa kuyapokea matokeo hayo ya yote. Unataka nini kwangu? Mheshimiwa Waziri akauliza, uso wake ukiwa umefura kwa hasira sana, kwa maana aliona kama vile mtu huyo yupo hapo kwa ajili ya kuweza kumtisha. Sasa hilo ndilo swali ambalo ulikuwa unatakiwa kuweza kuniuliza mapema sana, wala tusingekuwa tunabishana waziri, bwana waziri. Najua kwamba ni mtu ambaye unaipenda sana familia yako. Wewe ni mtu ambaye unajaribu kuwa baba bora sana. Kwani upo tayari kabisa kujiweka kwenye hatari kubwa, lakini kikubwa familia yako iwe salama sana. Mwanamume huyo akiwa anahitaji kuendelea kuongea kile ambacho alikuwa amekusudia, waziri akamkatisha. Embu acha kuitajataja familia yangu kirahisi sana namna hiyo. Niambie unahitaji nini? Kama huwezi kabisa kuongea basi naomba tuondoke kwenye nyumba yangu. Mwanamume huyo alitabasamu. Hiyo ndio sababu ambayo imenifanya mimi nikutafute wewe hapa. Kwanza nikuweke sawa. Nipo hapa kwa niaba ya Ikulu. Wewe hapo hauna huo uwezo wa kuweza kuniambia mimi niondoke, kwani unakuwa ni kama unamfukuza Mheshimiwa Rais. Je, nikiondoka bila kuongea utakuwa tayari kuweza kuipokea adhabu ya kugoma kuisikiliza Ikulu? Kama hauna huo uwezo basi tulia tu hapo hapo unisikilize, tena unisikilize kwa makini sana. Nafikiri unajua kinachoendelea nchini bwana waziri. Unaelewa vizuri sana kwamba bunge limelipuliwa huko Dogma tulipo na wahusika wanaendelea kutafutwa na rais amewaahidi watu kwamba atatangazwa mhusika kwa muda mchache ujao, na asipofanya hivyo basi wananchi wataacha kumwamini kabisa. Sasa hapa kuna kazi ndogo sana ambayo unatakiwa kuweza kuifanya. Kazi gani? Aliuliza, moyo wake ukiwa unaenda mbio sana. Alikuwa anatamani kisiwe kile ambacho alikuwa anakiwaza kichwani mwake. Wewe ndiye ambaye unayetakiwa kuweza kubebeshwa hii kesi yote. No, hapana, hapana, siwezi mimi. Kupinga kwake Mheshimiwa Waziri hakukumfanya amefanya chaguo sahihi zaidi kutoka kwenye hayo maamuzi yake. Sijaja hapa ili kuweza kukuomba wewe ukubali hiki ambacho ninachokuambia mimi, ila chaguo la kwako mwenyewe. Nadhani ukishindwa kufuata kile ambacho mimi ninakwambia, unajua nini ambacho kinaenda kutokea. Wakati mwanamume akiwa anaendelea kuongea, macho yake yalikuwa hapo yanatazama ulipo mlango wa kuingilia ndani ya nyumba ya waziri huyo. Maana fupi alichokuwa anamwambia kiongozi huyo ni kwamba kama hakuwa tayari kuweza kukubali hilo jambo, basi familia yake ilikuwa inauawa. Aliogopa sana waziri. Chozi lilikuwa linamtoka kwa uchungu. Huwa sio rahisi sana kubebeshwa ukatili mbele ya watu kwa jambo ambalo hujalifanya wewe, na kila mtu akaamini kwamba wewe ni mtu mbaya. Na kwa bahati iliyo mbaya sana, ikithibitishwa tu hakuna mtu ambaye atakuja kukuelewa tena. Utachukiwa wewe na familia yako yote. Kwa nini mnanifanyia hivi? Wapi niliwakosea mpaka nastahili adhabu kali namna hii kwenye maisha yangu mimi? Bwana Waziri, nadhani unaelewa nini maana ya uzalendo, eh? Umefundishwa vyema kabisa kuwa tayari hata kufa kwa ajili ya nchi yako. Sasa kwa nini unakuwa unahisi kwamba unaonewa? Hii nchi ina watu zaidi ya milioni 50. Kujitoa kwako sadaka kutawafanya watu hao waendelee Kuwa na maisha ya kawaida tu wakishajua kwamba mhusika ni wewe na tayari umeshakamatwa, ila bila kuwa na uhakika na hili, basi wanaweza kufanya hata machafuko ambayo yatafanya tuingie sehemu mbaya sana kama nchi. Hili jambo Mheshimiwa Rais analijua. Rais hajui wala hataki kabisa kujua, kwa sababu yeye anatakiwa kupelekewa taarifa tu kwamba wewe ndiye mhusika, na kama akija kukuuliza utatakiwa kuweza kukubali kila kitu. Ukiacha nchi pia hili jambo unatakiwa kuweza kulifanya ili kumnusuru rais duniani kwa hii kashfa ambayo mbaya sana itamkuta kama tu mhusika asipopatikana. Ni kitu ambacho kimekufanya kati ya watu milioni 50 uje unichague mimi hapa. Kuna sababu kubwa mbili tu ambazo zilinifanya nione kwamba wewe unafaa kwa majina ambayo nilikuwa nayo mezani. Sababu ya kwanza ni kwamba wewe ni kiongozi. Hii ni faida kubwa zaidi kwenye uhusika wa hili tukio, kwani eneo kama ile raia wa kawaida hawezi kabisa kuingia na mzigo na akapenya nao kutokana na ule ulinzi mkubwa sana uliokuwepo pale. Hivyo lazima ni kiongozi mkubwa ambaye hakaguliwi ndiye ambaye alikuwa ameingia na mzigo wa hayo mabomu pale bungeni. Na kwenye rekodi zangu, bunge la mwisho kabla ya hili ambalo limeabeba maisha ya watu wengi sana, ulikuwepo bungeni na kuweza kuwasilisha na kusoma bajeti ya ardhi ya mwaka. Na siku ile bungeni wakati ulikuwa unauliza maswali ulikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Hivyo zile hasira tutazitumia katika ushahidi wa kuweza kusisitiza ulichokifanya. Manake itaonekana kwamba siku ile ndio ambayo ulienda kuyatunza yale mabomu sehemu ambayo uliona kwamba inafaa mpaka siku ambayo uliamua kuweza kutekeleza mpango wako. Lakini sababu ya pili, hapa kuna mambo mawili ambayo yanaendana. Kwanza, kuna kipindi uliwahi kusingiziwa kesi ya ubakaji mahakamani na jopo fulani vile wabunge, japo kesi ile uliweza kuishinda. Hivyo tutatumia sababu hiyo kama kigezo kingine cha wewe kuweza kulipiza kwa wale watu, pamoja na kesi zingine ambazo tutakuongezea tu kwa juu. Ila jambo la pili ni kwamba wewe ni mmoja kati ya viongozi wenye akili sana na waga hamkurupuki kuweza kutengeneza hoja zenu. Hivyo hata kwenye hili tukio pia ni kwamba alihitajika mtu mwenye uwezo mkubwa kichwani ili kuweza kutekeleza lile tukio. Nafikiri hapo itakuwa ni rahisi sana kuweza kumaliza mjadala na wananchi wakaamini kila kitu. Mwanaume huyo alionekanika kwamba hilo jambo alikuwa ameliandaa vilivyo, na ndio maana kila kona alikuwa anajua ni wapi pa kuweza kuingilia na pa kutokea. Moja kati ya vitu ambavyo siwezi kabisa kuifanya kwenye maisha yangu ni kuja kukusamehe wewe kwa kuniingiza mimi kwenye uasi ambao mimi sijaufanya. Kuanzia kesho, kurasa magazeti mengi sana duniani zinaenda kuniandika kama kiongozi mpuuzi zaidi kuwahi kutokea duniani. Watoto watakuja kunisoma mashuleni baadaye kama gaidi ambaye niliwahi kujificha kwenye kivuli cha uongozi kwa jambo ambalo hata sijui mwanzo wake ni upi. Nisikilize waziri. Wewe kunichukia mimi haitakusaidia chochote kile zaidi tu. Unatakiwa kuweza kuniheshimu sana kwa sababu nimekubali kuilinda familia yako pindi utakapokuwa haupo, na familia yako itaishi maisha mazuri sana, na wanao watakuja kutafutiwa nafasi kubwa sana hapo baadaye kwa sababu maamuzi yako ya busara ya leo. Maneno ya mwanaume huyo yalimfanya waziri angalie sana upande ule wa ile nyumba yake. Kuna vitu vile ambavyo nakuomba sana uvitizame pale ambapo mimi nitakapokuwa sipo au nitakapokuwa nimekufa. Na kusikiliza. Kwanza naomba familia yangu itolewe kwenye hii kesi. Okay, nitafanya hivyo. Kuna jingine? Usinijibu kihuni hivyo. Nahitaji kujua utawatoaje kwenye hii kesi, kwa maana kama wakionekanika bado walikuwa na mimi, basi hata wao pia ulimwengu utawachukia sana, kwani wataonekanika kwamba walikuwa pamoja na mimi. Haya mambo nimeyapanga muda mrefu sana. Iko hivi. Vyombo vya habari na umma utajulishwa kwamba wewe ni mwanaume mbinafsi sana, ambapo baada ya kufanya tukio hilo la kikatili namna hiyo, mkeo alianza kukuhisi na kuhitaji kukuripoti kituoni, lakini ukaishia kumteka na kumtishia kumuua yeye na watoto ambao hata haijulikani kama ni wa kwako kutokana na ubinafsi uliokuwa nao. Nadhani umeelewa namna gani familia yako itakavyokuwa imewekwa nje ya kesi, na badala ya kuchukiwa watu wataonea huruma sana kwa mabaya ambao ulikuwa unawafanyia, hivyo watawapenda sana. Kwa hiyo nataka hadi wanangu pia wanichukie kwa kuhisi hata wao nilikuwa nataka kuwaua. Hiyo ndio njia pekee au una nyingine? Hapana, sina. Haya, niambie jambo la pili na kusikiliza. Jambo la pili, nahitaji familia yangu ilindwe kwa gharama yote ile. Na hakikisha kwamba hakuna hata mmoja ambaye anapata tatizo kwenye familia yangu, na pale wanangu watakapokuwa wakubwa, basi hakikisha kwamba unawapatia nafasi kubwa kama ulivyokuwa umeniahidi hapa. Hilo ni jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wangu, hivyo nitafanya kama tulivyokuwa tumekubaliana hapa. Sawa, na wananchi watathibitishaje kwamba familia yangu haihusiki?
Kesho unakuja kuchukuliwa hapa kabla hujaondoka, kisha kwamba unampa mkeo maneno ambayo yatamfanya asiwe na namna zaidi ya kuweza kufuata kile ambacho ataambiwa. Kwa sababu wakati unatangazwa rasmi kuwa gaidi nambari 1 nchini, yeye aliweza kupandisha na kutoa maneno kwenye vyombo vya habari na maneno yake ndio yatakayoaminiwa zaidi. Kama akiongea kama tunavyotaka, basi ahadi nilizokuwa nimekuahidi kuhusu familia yako zitaanza kutimizwa muda huo huo, ila kama ataenda kinyume, basi nadhani unajua nini kitakachofanyika. Sawa, nipo tayari kubeba hiyo kesi. Okay, ukiwa na akili kuhusika na hilo jambo, maelezo ambayo utatakiwa kuweza kuyatoa ni kuwathibitishia umma kwamba umehusika kulipua bunge ni haya hapa. Waambie kwamba lile kundi la wabunge pamoja na viongozi wengine ambao waliwahi kukushtaki kwa kesi ile ya ubakaji walikuwa wanajua na wana ushahidi juu ya mambo yako yafuatayo: ubakaji, kulawiti watoto, ikiwemo pia ubadhilifu wa mali za serikali, ambapo ulisaini mkataba wa pesa zaidi ya bilioni 800 na ukazificha. What? Hizo pesa zote unamaanisha kwamba unataka ni uawe au? Yes, ni lazima unyongwe ili hadithi ya hili tukio iishie hapa. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuipokea kesi ambayo hata hakujua imetokea wapi, imetekelezwa na nani. Ila kitu cha ajabu ni kwamba alikuwa anatakiwa kuikubali na kuifanya iwe yake, huku akijua kabisa kwamba anaenda kunyongwa. Hakuwa na namna Waziri Wailes Mkwavinyika zaidi ya kupeana tu mikono na mwanaume huyo kutoka Ikulu, kumaanisha kwamba mpango wao ulikuwa umepita, huku akijua kwamba akifika mahakamani moja kwa moja anaenda kunyongwa kwa aina ya makosa ambayo alikuwa nayo. Hata hivyo hakujali sana hilo, kwake kuilinda familia yake ndio lilikuwa ni jambo la muhimu zaidi. Wanaume wanajitoa mwanga ili kuweza kulinda maslahi ya familia zao. Wanaume sio kuvaa tu suruali. Wanaume ni kuyabeba majukumu na kuzivaa changamoto. Hiyo ndio kauli ambayo alikuwa anaishi siku zote kwenye maisha yake. Ni kauli ambayo ilimfanya awe tayari kupigana ili kuweza kuweka salama familia yake, na ndicho alichokuwa amekifanya mara hapo. Hivyo wakati wanaume wale ambao walikuwa wapo kwenye gwanda ya jeshi wakiwa wanafika pale kwake, alikuwa anajua kipi ambacho kinaenda kutokea na hakutaka hata kuweza kupoteza muda, kwa sababu jana yake alikuwa ameingia makubaliano, ndivyo ilivyokuwa mpaka akafanikiwa kuingia kwenye mikono ya hao wanaume. Mheshimiwa Rais akiwa kwenye ofisi yake, mawazo yakionekanika kumzonga kwenye kichwa chake, alikuwa anawaza juu ya hiyo kesi nzito ambayo alikuwa amewaahidi wananchi kwamba wakati mchache ujao alikuwa anawaonyesha yule fedhuli wa nchi aliyekuwa amewaletea majonzi mazito mno. Alishtuka kutoka kwenye mawazo baada ya simu yake kuanza kuita. Aliangalia jina la mpigaji, alikuwa ni waziri wa ulinzi. Alipokea. Hello boss. Nakusikiliza. Kuna habari njema kidogo kwa wakati huu wa majonzi. Zipi hizo? Tumempata mhusika wa ile tukio. What? Ndio boss. Imewezekanaje na mmempata pata vipi na ni nani huyo mtu? Boss, unajua siku zote sisi tunatakiwa kuweza kukusaidia kufanya kazi kwa 100%, hususan hizi kazi ambazo zinahitaji nguvu kubwa sana. Hivyo wakati ukiwa umetangaza kumtafuta mhusika, mimi niliamua kuwaingiza vijana wangu wa jeshi kazini, na ndipo wakamjua mhusika ambaye alikuwa nyuma ya mpango wote. Naomba jina lake huyo mtu. Wailes Mkwavinyika. Unamaanisha waziri wa ardhi? Ndio mkuu. How? Kivipi? Unaweza kuja kumuona mheshimiwa, tupo Kawe kwenye nyumba ya jeshi hapa ya siri. Nakuja hapo sasa hivi. Sawa bosi. Baada ya kuzipata habari, mheshimiwa rais hakutaka hata kukaa tena Ikulu. Alihitaji haraka sana kusogea mpaka ilipo kambi hiyo ndogo ya jeshi iliyokuwepo huko Kawe kwa siri sana. Alikuwa anahitaji mwenyewe kuweza kumhoji waziri huyo wa ardhi ili kuweza kujiaminisha kwa masikio yake kama kijana huyo ambaye yeye ndiye alikuwa amempa hiyo nafasi alikuwa anahusika kweli na hilo tukio la kutisha sana lilokuwa limeiacha dunia mdomo wazi. Msafara ulichukua muda mfupi sana kuweza kufika huko Kawe. Alishuka kwenye gari akiwa na haraka isiyokuwa ya kawaida. Alikuwa ana hamu kubwa mno kufika. Alihisi kama vile alikuwa anachelewa sana kukutana na mwanaume huyo. Mtu ambaye alikuwa amefika kumpokea alikuwa ni waziri wa ulinzi mwenyewe akiwa sambamba na mkuu wa majeshi. Watu hao wawili walikuwa wamempa heshima ya juu kiongozi wao wa nchi, ambapo aliwahitaji wamuonyeshe alipo mwanaume huyo ambaye anampa wakati mgumu sana kuwaeleza wananchi kile ambacho hakika kilikuwa kimetokea. Ni kweli ndio ambaye alifanya hili tukio? Aliuliza kwa sauti nzito mno baada ya kupelekwa sehemu aliyokuwepo amefungwa waziri wa ardhi, huku akiwa Kunja shati yake kwenye mkono wake. Waziri huyo alibaki kumwangalia tu mheshimiwa asiwe na cha kujibu. Alipigwa na kibao kizito sana kwenye shavu lake mpaka chozi likamtoka. Ni kibao ambacho kilikuwa kinawasha isivyo kwa kawaida. Alitamani angepata nafasi ya kukuna kwenye shavu hilo, ila kwa bahati mbaya iliyokuwa mbaya kuliko hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kumpa hiyo nafasi. Unajua mimi nani? Wewe ni rais wa nchi yangu. Kwa hiyo unaona mimi naweza kuongea na wewe ukanikalia kimya? Hapana mheshimiwa, sitarudia tena kukuuliza. Ndio mheshimiwa, ni mimi ndiye ambaye nimefanya ile tukio. What? Utanisamehe mheshimiwa. Kwamba ni kweli ni wewe? Ndio. Oh shit, Wailesi, umewezaje kufanya jambo la kipuuzi kama hili? Umeamua kuweza kunivua nguo namna hii? Unataka kunifanya nionekanike mimi ni rais wa hovyo kwa kuwapa nafasi watu wasiofaa kwenye nchi? Nilifanya hivi ili kulinda heshima yako mheshimiwa, kwa maana sikutaka kabisa jambo hili lijulikane. Niliona kwamba linaweza kukuharibia, ila kwa bahati iliyokuwa mbaya wakati natekeleza ndipo nikawa nimekutana na hili jambo lililonifanya mpaka nikakamatwa. Kipi kilifanya ukaamua kutenda ukatili wa namna hii? Ni kesi nzito sana ambazo zilikuwa ziko mbele yangu. Sipendi kuuliza mara mbili mbili. Nipe maelezo yanayojitosheleza. Kuna kipindi wale wabunge waliwahi kunishtaki mimi kwa kesi ya ubakaji, ila ukweli ni kwamba hawakunionea, bali nilikuwa nimehusika kweli na hilo jambo. Yule mbunge Isaya Ndago alikuwa na ushahidi juu ya hilo. Alikuwa na ushahidi wa mimi nikiwa na walawiti watoto wadogo pamoja na mkataba wa kandarasi ya ujenzi ambapo nilikuwa nimefanya ubadhilifu wa zile bilioni 800. Hivyo siku ile alikuwa anahitaji kuweza kuliweka bunge wazi pamoja na wananchi, na wale viongozi ambao walikuwa wako pale walikuwa hapo tayari kabisa kumuunga mkono kwa gharama yoyote ile. Hivyo niliona njia sahihi ya kuweza kuzima kila kitu kilichokuwa kinaendelea ilikuwa ni kuweza kuwaua wote ambao wanahusika. Maneno hayo yalimfanya Mheshimiwa Rais amwangalie sana waziri huyo ambaye alikuwa ameinamisha kichwa chake chini. Hakuhitaji kuendelea kuongea lolote ile tena zaidi ya kutoka tu humo ndani akiwa mwingi wa hasira sana. Ila kabla ya kutoka humo ndani kuna kauli ambayo alimtamkia. Kama ukipona kwenye hili basi mimi nitakubali kujiuzulu kwenye hii nafasi yangu na kurudi kule nilikotokea wakati ule sina kitu chochote kile kwenye maisha yangu mimi. Wakati anatoka pale ndipo wakati ambapo alikuwa amemtumia mkurugenzi wa shirika la kijasusi taarifa ya kupatikana kwa mhusika wa hilo tukio ambalo aliahidi kwamba kesho yake alikuwa anaenda kuliweka wazi swala hilo, na kiongozi huyo alikuwa anatakiwa kuwepo, huku yeye na vijana wake wakiwa wamebaki midomo wazi wasiwe na neno lolote lile la kuweza kuongeza juu ya hilo jambo. Habari hizo zilivujishwa kwa makusudi kabisa ili watu waanze kuzipata usiku huo huo ambao mambo yalikuwa yanaanza kutokea. Watu wengi kwenye mitandao walianza kusambaziana habari kwamba asubuhi mheshimiwa angelikuwa anatoa taarifa juu ya yule mhusika wa tukio hilo la kigaidi, hivyo watu walikuwa wanatakiwa kuwa macho ili wamjue mbaya wao ni nani, huku watu wakisisitiza kwamba kama akikamatwa mhusika wa hilo tukio hakutakiwa kuachwa kabisa kwa gharama yote ile. Alikuwa anatakiwa kuweza kufanywa kitu ambacho kingekuwa ni somo na kwa wengine pia wenye tabia mbovu kama yake ya kuleta majonzi kwenye nchi yao. Usiku wa deni waga uchelewi kuisha, na ndivyo ilivyokuwa. Wananchi walikuwa wamewahi mapema sana kwenye runinga zao asubuhi hiyo na mapema ili kuweza kumjua mhusika wao. Ilifika saa 2:50 kwa saa za Tanzania, ndio muda ambao Mheshimiwa Rais wa Tanzania alikuwa anapanda kwenye sehemu ambayo alitakiwa kuifanyia hotuba hiyo fupi. Ndugu zangu wa Tanzania, ni matumaini yangu mu wazima wa afya kabisa kwenye hii siku nyingine ambayo Mungu katupa nafasi nyingine ya kuweza kuendelea kuhema. Leo ndio ile siku rasmi ambayo yale majivu ya mashujaa wetu yanaenda kufukiwa baada ya kumpata yule binadamu ambaye alikuwa ameleta majonzi mazito sana kwenye taifa hili. Japo nahitaji sana utulivu wenu mpaka nitakapokuwa namaliza hotuba hii, maana kuna mtu mwingine ambaye atakuja kututhibitishia uhusika wa mhusika wetu, kwa maana ndiye mtu wake wa karibu zaidi. Kwanza niwahakikishie kama nilivyokuwa nimewaahidi tangu mwanzo ya kwamba mhusika wa hili tukio atakuwa wa mfano na kwa wale wengine wote ambao wana mipango kama yake. Ila kabla ya kuweza kupata hukumu yake ni lazima kwanza atutajie kwamba ni nani na nani ambao alikuwa anashirikiana nao kwenye hili tukio ambalo amelifanya. Ila hapa hataongea kwa lote zaidi tu, mtamsikia mahakamani atakapokuwa na kili makosa yake mwenyewe kwa maelezo yake ambayo amenipatia kwamba anajutia kwa huu udhalimu wake ambao ameufanya.
Ndugu wananchi, niweze kuomba msamaha sana kwa mtu huyu ambaye ameidhalilisha taifa kwa sababu tu ni miongoni mwa watu ambao hata mimi mwenyewe niliwahi kabisa kuamini sana mpaka nikaja kumpatia nafasi kubwa sana ndani ya nchi. Mhusika wa tukio ni mmoja kati ya mawaziri wangu ndani ya wizara ambaye ni Mheshimiwa Wallace Mkwavinyika, waziri wa nyumba, ardhi na makazi. Huyu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa makini sana na kazi tangu zamani akiwa mbunge. Kitu kilichofanya nikapendezwa naye na kumpatia hiyo nafasi ambayo nilikuwa na imani kwamba angeweza kuitendea haki, lakini cha ajabu yeye alienda kufanya yale ambayo alihisi yanamfaa kwa upande wake yeye, lakini mwisho wa siku nikaishia kumweka mtoto wa rafiki yangu kwenye hatari kubwa sana. Huyu ni mtu ambaye kwa sababu niliwahi kuona kwamba alikuwa ni mchapakazi, nikawa namweka karibu na mtoto wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ili amfundishe kazi, ila cha ajabu ndiye huyu ambaye kamuua waziri mkuu, na nadhani alikuwa ana mipango ya hatari sana juu ya mtoto wake pia. Wallace Mkwavinyika anahusika na matukio ya ubakaji, kulawiti watoto wa kike, lakini pia anahusika kwenye ubadhilifu wa mali za serikali zaidi ya bilioni 800. Hivyo kuna mali zake ambazo zitataifishwa, lakini sio zote. Sio zote, kwa sababu huyu bwana ana mke na watoto wawili, na kitu cha ajabu alikuwa anataka kuwaua hata watoto wake mwenyewe pamoja na mke wake kwa sababu za kibinafsi tu ambazo alikuwa nazo yeye mwenyewe. Bwana huyu baada ya mkewe kujua mpango ambao alikuwa nao, aliamua kuhitaji kwenda kuripoti kituo cha polisi baada ya kuhakikishiwa kwamba lazima afungwe kwa yale matukio yake ambayo alikuwa ameyafanya na hakukuwa na namna ya yeye kuweza kupona. Alichokifanya ni kumteka mkewe pamoja na watoto ambao walikombolewa jana na jeshi kwa kazi kubwa sana ambayo ilikuwa imefanyika na waziri wa ulinzi na vijana wake ambao bila shaka wanastahili sifa za pekee kabisa. Hivyo mali zake zote ambazo alikuwa amezichuma kihalali hazitaguswa kabisa, zitabaki kuwa chini ya mkewe ili ziweze kutumika kuwalea watoto wake ambao hawana hatia kabisa. Nadhani kwa mimi sina jingine la kuweza kuongeza zaidi ya kuweza kumkaribisha mkewe ili aje kuthibitisha hili jambo ambalo limetokea. Mheshimiwa alimaliza hotuba yake ambayo iliwacha watu wote midomo wazi, ukakimpandisha mke wa waziri huyo ambaye alienda kuthibitisha kwamba huyo mumeo kweli alikuwa anahusika na kila kitu ambacho kilitokea, na yeye wakati anajitahidi kwenda kuripoti ndo mtu ambaye alikuwa amemteka yeye na wanae, huku akiwa anamtishia kumuua. Uliwezaje kumpandikiza sumu mke wangu mpaka akawa tayari kabisa kudanganya mbele za watu zaidi ya milioni 50? Waziri wa ardhi akiwa yuko ndani ya chumba alichokuwa amehifadhiwa taarifa hiyo, alikuwa anaiangalia kwenye runinga, huku pembeni yake akiwepo yule kiongozi wa ulinzi wa usalama Ikulu, wakiwa wanaangalia wote. Njia ni ile ile tu kama nilivyokuwa nimeitumia kwako. Achague kukataa kisha watoto wafe wote, au akubali kuongea kisha yeye na watoto wabaki waishi maisha mazuri. Una hakika utatimiza ahadi yako? Ahadi yangu imeanza kutekelezwa baada tu ya mkeo kukubali kupanda pale na kuongea. Hivyo familia yako hakuna mtu atakayekuja kuigusa hata kwa kidole chake. Nina maombi mengine mawili ya mwisho. Kwa sababu unajua kabisa kwa sasa hivi hataonana tena, kwa maana siku chache tu zijazo mimi naenda kunyongwa baada ya kufikishwa mahakamani. Na kusikiliza. Kwanza naomba usimame kama baba wa wale watoto na wale kama wanao kwa gharama yote ile. Hiyo itawafanya wawe na uhakika wa usalama zaidi. Na jambo la pili ni lipi? Naomba sana wanangu wasiingizwe kwenye hii michezo ya siasa wala kwenye mambo ya usalama haya. Wale kama watoto wengine tu wa kawaida, ila tu akikua basi unaweza kuwafungulia biashara. Baada ya kuongea maneno hayo, mwanaume huyo alimpa mkono kumaanisha kwamba makubaliano yalikuwa yameshakwenda vizuri kabisa, kisha akawa ametoka humo ndani na kumwacha waziri huyo akiwa anasubiri kitanzi. Nchi nzima iliingia kwenye taharuki kubwa isiyokuwa ya kawaida kusikia kwamba mheshimiwa waziri wa ardhi ndiye ambaye alikuwa yuko nyuma hiyo mipango yote. Kabla ya tukio hilo kuweza kutokea, mwanaume huyo alikuwa ni miongoni mwa viongozi bora sana ambao nchi ilikuwa ikijivunia sana kwa nao. Sasa kivipi tena iwe ndiye yeye ambaye alikuwa amehusika nayo mambo? Watu hawakuwa na namna, kwa sababu walijua kwamba wanasiasa sio watu wa kuamini sana. Waga wanabadilika kila sekunde moja iendayo, wakijaa watu na maneno mengi sana mdomoni. Alikuwa hivyo pia hata kwa mrembo Sarafina, mtoto wa waziri mkuu. Alikumbuka vyema kwamba mwanaume huyo ndiye ambaye baba yake alikuwa amemkutanisha naye na kuanza kufanya naye kazi, yeye akiwa kama mkandarasi wa taifa. Huyo ni miongoni mwa mawaziri ambao alikuwa akifanya nao kazi kwa ukaribu sana, ikiwemo pia waziri wa ujenzi. Hivyo alishangazwa sana na hizo habari ambazo alikuwa amezisikia. Aliamua kuifunga tu safari na kwenda mpaka nyumbani kwa waziri huyo ili kwenda kuzipata taarifa sahihi za nini kilikuwa kimetokea. Alifanikiwa kufika nyumbani kwa waziri huyo, lakini kitu cha ajabu ambacho alikutana nacho ni walinzi waliokuwa wengi sana ndani ya hilo eneo. Hakuamini baada ya kuambiwa kwamba familia hiyo imehamishwa kwa asili mpaka pale mambo yatakapokuwa yametulia ili isije kupata madhara, ikiwa na maana kwamba kama baba wa familia alikuwa ni gaidi, huenda kuna wengine ambao walikuwa naye wanaweza kuidhuru familia hiyo. Hivyo kwa usalama wao wameamua kuwahamisha ili mambo yakitulia iweze kurudishwa tena. Basi hakuwa na namna zaidi ya kuondoka. Kelvin Jeyara majira ya asubuhi na mapema baada ya kuisikiliza taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Rais aliwahi nyumbani kwa dada yake ambaye alikuwa bado anauguza kidonda chake tumboni baada ya kupigwa na kisu ndani ya jila Dogma tulipo. Mwanaume huyo alifika na kuingia mpaka ndani ambapo dada yake alikuwa amekaa sebuleni akionekana kuangalia runinga. Nilimshangaa sana huyo mwanaume ambaye alikuwa na jeuri ya kuweza kumgusa dadangu na kufanikiwa kuweza kukizamisha kisu kwenye tumbo lake. Kama ningefanikiwa kukutana naye basi huenda ningemfanyia kitu kibaya sana ambacho asingelisahau kamwe kwenye maisha yake. Aliongea akiwa anasogea kwenye friji na kuchukua maziwa kama ilivyo kawaida yake. Wewe ndo mwanaume mwenye familia na unakuwa goigoi namna hiyo, alafu utaweza kuweza kutulinda kweli wewe? Ilibaki kidogo tu ungempoteza dada yako. Dada. Hivi unaweka kwamba mimi ni goigoi au wewe ndiye ambaye hunijui mimi vizuri? Kwenda zako huko. Unataka kuniambia kwamba mimi simjui mdogo wangu niliyemwachia ziwa? Haya, niambie ni kipi ambacho kimekuleta na asubuhi yote kwangu? Hivi kinachoendelea wewe unakiamini sisi? Hapana, kwa nini unaniuliza hivyo? Ukimwangalia vizuri mke wa waziri wakati akiwa anaongea pale, unajua kabisa kwamba ni mtu ambaye amelishwa maneno ya kuzungumza, tena akiwa na hofu kubwa sana. Kwa hiyo unataka kusemaje? Inatakiwa ni mtafute yule mwanamke niongee naye. Kevin Jeyara, usijali sana, mimi nitaongea naye mwenyewe. Hutaki kabisa kuongea naye kwa sasa. Kwa nini? Muda huu zinahitajika akili zaidi kuliko haraka. Unatakiwa kwanza tujue kama je, waziri naye alikuwa anahusika kwenye haya matukio au kauziwa tu kesi. Na kama anahusika kweli, ni lazima basi tujue kwamba je, yeye ndiye ambaye alikuwa ni kiongozi wa haya yote au katolewa tu sadaka. Hapa ndipo tunaweza kuweza kujua kwamba tunatakiwa kuweza kuanzia wapi, ila sio kwenda kwenda tu. Tunaweza kuleta madhara ambayo sio. Unaweka unachokisema? Ndio. Kwa sababu nitakiwa tukae kwanza pembeni kabisa tuangalie ni kipi ambacho kinaendelea ili tujue kama kuna dalili za jambo lolote lile kuweza kutokea. Sidhani kama hilo ni wazo zuri. Adui kimpa muda mrefu zaidi wa kuweza kujipanga, atakuwa na nguvu kubwa sana ya kuweza kukudhibiti wewe. Ila kama ukimtafuta akiwa naye pia anaendelea kujipanga, inakuwa ni rahisi sana kuweza kukabiliana naye. Tunavyoendelea kusubiri sana, hili jambo litakuwa na madhara makubwa sana. Kama mambo yangelikuwa kama unavyokuwa unasema wewe hivyo, haujiulizi inakuwaje mpaka kila mpango ambao tunakuwa tunaupanga wasili watu wanakuwa wanajua watu zetu. Wanajuaje? Unahisi ni waziri tu ambaye anaweza kufanya hili jambo? Waziri hana mamlaka ya kuweza kuzichunguza taarifa za mamlaka za usalama, angalau hata kama angelikuwa ni waziri wa ulinzi ingeniingia akilini kidogo. Calvin, kuna muda kumpa adui nafasi ya kuweza kuona ameshinda mchezo waga ni njia rahisi sana ya kuweza kumshinda, kwani atahisi kwamba amefanikiwa kuweza kuwafanya watu wote waonekanike hawana akili, hivyo anakuwa anajihisi kwamba yupo huru kila sehemu. Hiki walichokifanya mimi sina imani nacho sana, ila nahisi kama vile wanaigiza. Basi wamechukulia kwamba nchi nzima ina watu wapumbavu wasiokuwa na waelewa, hivyo wanaweza kuwafanya tu kile wanachokuwa wanajisikia wao kwa muda wanaokuwa wanataka wao. Kama kuna chochote, huu ndio utakuwa ni muda wetu mzuri zaidi wa kuweza kujua tunaanzia wapi. Okay, Kevin anaondoka shingo upande kwa sababu maneno ya dada yake hakumuingia sana, ila hakuwa akipenda kubishana na dada yake huyo, hivyo akaamua tu kuondoka. Baada ya siku kadhaa kupita, mheshimiwa waziri aliweza kufikishwa mahakamani na kusomea mashtaka yake ambayo alikiri kuhusika na tukio hilo, huku akimwomba msamaha mheshimiwa rais kwa kuweza kumwangusha kwenye nafasi aliyokuwa amempa, pamoja na kuwaomba wananchi wa Tanzania msamaha kwa kuweza kushindwa kukitimiza kile kiapo ambacho alikuwa amekiapa. Waziri huyo alinyongwa mpaka kufa, huku serikali ikiahidi kuwatafuta wale wote ambao walikuwa wanashirikiana nao Kwa maana wengi walikuwa ni vijana wake na walikuwa wakijulikana kwamba ni wapi wapo. Kifo cha mheshimiwa huyo kilirejesha amani na furaha kwa wananchi kwa asilimia nyingi sana. Watu walirejea kwenye majukumu yao ya kila siku huku wakiendelea kuyapambania maisha yao kama ilivyokuwa mwanzo, kwani kuna jambo lilikuwa limeleta taharuki kubwa sana nchini. Ila kwa upande wa Kevin Jeyala hakuwa tayari kabisa kuliacha hilo jambo lipite, kwa maana kitu kilichokuwa kimetokea kilikuwa ni kikubwa sana, na alishangaa mno baada ya kuona eti kinaisha kirahisi rahisi namna hiyo. Hivyo alikuwa ameandaa mpango wa peke yake tu kuweza kuwatafuta watu wote ambao alihisi kwamba huenda ndio walikuwa wako ndani ya mpango pamoja na huyo waziri ambaye alikuwa amenyongwa. Jioni baada ya miezi kadhaa kupita, alienda kukutana na mkurugenzi wake wa shirika la kijasusi. Alikuwa ana mazungumzo naye ya muhimu sana ambayo aliona kabisa kwamba yanaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwake. Kipi kimekufanya mpaka tukutane jioni ya leo? Mkuu, kuna jambo ambalo nataka nikuulize, lakini pia nahitaji sana msaada wako. Lipi hilo? Hivi ya mambo yote yaliyotokea unayaamini na umeamua kuyaacha yapite? Vipi, kuna kitu ambacho umekihisi labda? Hapana mkuu. Kevin Jeyara, nisikilize vizuri sana. Hii nchi inaongozwa kwa miongozo maalum. Sio kwamba eti unaweza kujipangia namna ya kuweza kufanya mambo kwa sababu tu umeamua tu na unajisikia. Kila kitu ambacho kinafanyika kwenye hii nchi kinatoka kwenye kinywa cha Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndiye mtu mwenye kauli ya mwisho kabisa. Hata mimi nilikuwa nina mashaka sana na haya mambo. Mimi nimeanza kufanya kazi kabla hata wewe hujazaliwa. Hivyo najua namna michezo ya siasa inavyokuwa inafanyika. Na hakika kwamba yule waziri hana hatia, ila kuna watu wako pembeni wamejua tu kuweza kuzichanga rata zao vyema, na kwa wakati huu wameshinda mchezo, japo wametumia mbinu za kitoto sana, ila ndo washindi sasa. Mimi nilimfuata Mheshimiwa Rais ili kumweleza haya mambo. Huenda kwa nyuma kulikuwa kuna michezo ambayo inaendelea, lakini sijui hawa watu walikuwa wamemuingiaje Mheshimiwa Rais mpaka naye pia akaweza kuamini. Na hisi ni kwa sababu yeye alikuwa amechanganyikiwa na hajui atawaambia nini wananchi. Hivyo alipopata wazo ambalo aliona kabisa litamtoa kwenye lawama, hakuwaza mara mbili mbili, akaamua tu kulipokea. Watu ambao wanaonekana hapo nyuma hili jambo wanaonekana kwamba ni watu wenye nguvu mno. Kumfanya waziri kama yule akubaliane na wewe, lazima nyuma yake kunakuwa kuna nguvu kubwa sana, au kuna kitu kikubwa ambacho kinatumika kuweza kumfanya mtu akubali kila kitu ambacho anakuwa anasikiliza. Mheshimiwa Rais aliniambia kwamba niachane na haya mambo, kwani yalikuwa maisha salama, tusije tukazusha mengine na yakamharibia madaraka yake. Kama mhusika akubali kuhusika, basi hakuna namna zaidi ya kuteketeza magenge yake yote, na hiyo ndo kazi ambayo inafanyika kwa sasa hivi. Mkurugenzi Guram Leopard alimueleza kijana wake yale ambayo hakuwa akiyajua, kwamba hata yeye hakuwa na uhakika kabisa na hayo mambo, ila hakuwa na cha kufanya. Kwa hiyo mheshimiwa, yeye anachokiangalia ni nafasi yake tu, si ndio? Hivyo ndivyo siasa ilivyo bwana mdogo. Sasa kwa nini kubaliana naye kirahisi sana hivyo mkuu? Mimi sijakubaliana naye kirahisi. Ndani ya nchi hakuna mtu mwenye huo uwezo wa kuweza kukubaliana na rais, kwa sababu sisi tunaishi kwa kufuata amri yake tu. Hivyo anachokiongea sio makubaliano, bali inakuwa ni amri ambayo utake usitake ni lazima ufuate. Na hii ni nchi yake. Anafanya anachokuwa anakitaka yeye mpaka muda wake uishe. Kwa hiyo hata kama anakosea mahali hataki kabisa kurekebishwa. Ngoja nikukumbushe kitu bwana mdogo. Kwenye nchi wamewahi kutokea wazalendo ambao ulikuwa ukikata mili yao tu inatoka damu yenye rangi ya bendera ya nchi hii. Wale watu ulikuwa ni mfano mzuri sana na kama alama nyingine ya ushindi kwa taifa hili. Walipigana pale ilipokuwa inabidi. Walipambana na kila namna ya udhalimu ili tu kuweza kuweka nchi kwenye hali ya usalama. Ila walikosea sehemu moja tu pekee. Walikosea kuanza kuwagusa viongozi wakubwa. Kwenye siasa tunaamini kwamba rais hakosei, bali huwaga anapitiwa tu au kutingwa na majukumu ambayo anakuwa anamfanya achanganye baadhi ya mambo ambayo yanakuwa haendi sawa. Na hata kama mkitaka kuweza kuyabadilishe, mnatakiwa kwenda kumuomba na sio kufanya makubaliano. Kitu ambacho natakiwa kuweka akilini ni kwamba yule ndiye amiri jeshi mkuu wa nchi hii. Yeye ndiye mtu anayesikilizwa na kila mtu, haijalishi kwamba una cheo gani. Yeye ndiye anayetoa amri kwa watu wote ndani ya hii nchi. Kwenda naye kinyume ni kwamba umeshaiasi nchi. Anaweza kukufuta kazi muda wote ule na kukupatia kesi nzito na akatoa mwenyewe amri ya hukumu unayotakiwa kuweza kuipata. Je, unahisi kwamba bado unaweza kupingana na maamuzi yake? Rais hata kama akiwa mtu wa hovyo, Akiwa mtu ambaye anakurupuka kufanya maamuzi, akiwa ni mtu asiye na maono ya mbali, kitu pekee ambacho unatakiwa kukiweka akilini ni kwamba yule amechaguliwa na wananchi kukaa Ikulu, na hao hao wananchi ndio wana uwezo wa kuweza kumtoa Ikulu na sio wewe peke yako. Nadhani sasa hivi unanielewa vyema. Ndio mkuu, nimekuelewa, ila mimi sikuhitaji tumuhusishe rais katika hili. What? Hili jambo nahitaji nilifanye peke yangu, hata dadangu pia asijue kabisa. Una mpango gani? Na hakika kwa 100% kwamba huyu waziri mkuu hahusiki na lolote lile. Kipi kimekufanya uamini hivyo? Nilimwangalia sana kwa makini mkewe akiwa anaongea mbele ya vyombo vya habari. Alionekana kuongea kwa simanzi sana. Ina maana hakupenda alichokuwa anakifanya. Sasa kwa nini asikipende? Huenda anajua kabisa kwamba anaongea uongo na kumpeleka mume wake sehemu mbaya. Hata yale maneno yake anaonekana kabisa kwamba alikuwa amelishwa na mtu aweze kuyaongea. Jambo jingine, nimekuja kugundua siku ile namuona mumewe akiwa anaongea mahakamani. Ni mtu ambaye alikiri kuhusika, lakini ukiangalia uso wake ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba anapingana na yale maelezo ambayo alikuwa anayatoa, hivyo naye pia alidanganya kama mkewe. Kwa hiyo unataka kusemaje? Ile mtu ahusiki kabisa na hili tukio. Kipi kimekufanya uhisi upo sahihi? Unakumbuka uliwahi kunifundisha kwamba udhaifu wa mtu upo kwenye kile kitu ambacho anakipenda sana? Ndio, sasa hilo linahusikaje hapa? Familia ya waziri iko wapi? Unataka kusema kwamba huenda wameitumia familia yake kuweza kumfanya akubali kila kitu? Ndio mkuu. Oh shit. Mkurugenzi aliongea akiwa na tabasamu na kumpiga piga Kevin mgongoni. Alimtengeneza mtu ambaye alikuwa anawaza mbali sana. Kwa hiyo unahitaji nini? Najua hakuna taarifa ambayo hauna ndani ya nchi. Naomba unipe location ya sehemu ilipo hiyo familia. Kevin Jr aliongea kwa kumaanisha sana, akiwa ana imani kwamba huko angeenda kuupata ukweli wa kutosha ambao utawafanya wapate majibu ya maswali yao. Hakikisha haukamatwi huko unakoenda. Na kama ikitokea umeamua kuua, usiache alama kabisa huko, kwa maana mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuua kama wewe aliwahi kuuawa miaka ya nyuma huko. Hivyo kama ukifanya hivyo utazua taharuki mpya na vyombo vingi vya usalama vitaanza kuweka jicho la umakini sana. Fanya mauaji ya kawaida tu, usiache alama yote ile. Mzee alikubali kumpa location eneo ambalo ilikuwepo familia hiyo, huku akimsisitiza kijana wake huyo asiende kufanya mauaji ya kikatili huko ambako alikuwa anatakiwa kwenda kuichukua familia hiyo, kwa maana ilikuwa iko chini ya ulinzi wa jeshi. Hivyo kuipata kwake ilikuwa inatakiwa kutumia mabavu na kuondoka na familia ambayo wangeitumia kuweza kuipata ukweli. Asante sana boss. Ilikuwa imepita miezi 6 tangu mheshimiwa waziri aweze kuhusika na tukio la kulipuliwa kwa bunge pamoja na kunyongwa kwake, na ndio muda ambao Kevin Jr aliamua kuvalia njuga swala hilo, kwani ulipita ukimya mkubwa sana. Mwanaume baada ya kupewa anwani ya sehemu ambayo alikuwa anatakiwa kwenda kuichukua familia ya mheshimiwa waziri wa ardhi, hakutaka kabisa kuweza kumshirikisha dada yake. Alikuwa anahitaji jambo hilo alifuatilia yeye mwenyewe, huku aliyekuwa na taarifa juu ya jambo hilo alikuwa ni bosi wake. Familia hiyo ilikuwa imehifadhiwa ndani ya mji wa Morogoro. Huko ilikuwa inalindwa kwa siri sana isiyokuwa kawaida, kwani walimwahidi mheshimiwa waziri kwamba watalinda familia hiyo, na ndio maana akakubali kuibeba kesi hiyo isiyokuwa ya kwake. Watu hao walienda kuiacha familia hiyo huko kwa sababu walijua kwamba kama wangeacha naje Dar es Salaam ingetumika kufanyia uchunguzi, huenda mambo yao yangelikuja kujulikana siku moja. Hivyo waziri wa ulinzi alikuwa anahakikisha familia hiyo ipo salama ndani ya mji huo wa Morogoro kwa siri kubwa mno, ili isije kabisa ikaingia kwenye hatari. Lakini haikuwa hatari kama walivyokuwa wamelifikisha jambo hilo kwa mheshimiwa rais, bali kuna mambo ambayo watu hao walikuwa wanajaribu kuyaficha asije kabisa akajulikana kupitia familia hiyo. Mwanaume siku hiyo alikuwa na gari yake kaelekea ndani ya mkoa huo unaosifika kuwa na vipaji vingi vya mpira. Eneo ambalo alikuwa ameelekezwa halikuwa mbali sana kutoka ilipo stendi kuu ya Msamvu, hivyo alilazimika kuweza kupita hiyo sehemu na kwenda kuhifadhi gari yake mbali kidogo na stendi hiyo, eneo ambalo halikuwa na mwingiliano wa watu wengi. Alishuka kwenye gari hiyo akiwa yuko ndani ya koti jeusi, mikononi alikuwa na gloves, kichwani kofia nyeusi na barakoa ambayo ilikuwa imeuficha uso wake. Nyumba ambayo alitajiwa alikuwa anaiona mbele yake mita kama 200 hivi. Ni nyumba ambayo ilikuwa imejitenga kidogo na nyumba zingine na ilikuwa ni nyumba ya kifahari sana. Alijigusa kiunoni, alikuwa na bastola moja tu pekee na upande wa pili alikuwa na kisu kidogo tu. Alitabasamu na kuanza kusogea ndani ya hilo eneo.
Alivyokuwa amekaribia kufika sehemu hiyo, alitoa simu yake na kuzima kamera zote ambazo zilikuwa ziko ndani ya nyumba hiyo, ili kitakachofanyika hapo kibaki kuwa ni siri ya mambo yote ambayo atayafanya. Alisogea mpaka getini na kugonga, hakuna mtu hata mmoja ambaye alionekanika kuwa ndani, kwa maana palitulia sana. Mwanaume aligonga tena, lakini geti halikufunguliwa. Aligonga kwa mara ya tatu na ndipo alisikia kama vile kuna mtu anakuja uelekeo wa geti hilo kwa hatua nzito za buti ambalo bila shaka lilikuwa lipo kwenye mwili wake. Alifungua geti kisha akawa amesogea pembeni kama naye alikuwa anahisi kitu hivyo. Hakukurupuka kutoka nje, ila alishangazwa baada ya kuona hata mgongaji naye hajitokezi kuingia ndani. Akaamua kutoa kichwa chake ili achungulie kama kulikuwa ni mtu yupi ambaye alikuwa amefika hapo. Hilo ndilo lilikuwa ni kosa ambalo alikuwa amelifanya. I say, kilichomkuta nitakusimulia kwenye sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7. Kilichomkuta sio kizuri kabisa hata kidogo. Fabian Babuya ndo kaandika simulizi tamu kweli kweli. Unaambiwa kwamba hii kesi ilishaachwa kabisa na vyombo vya usalama kwa sababu iliisha kiuzuri kabisa, kwamba mhusika alikiri kwamba amefanya ulipuzi wa ile ukumbi wa bunge na mwisho siku akahukumiwa na kunyongwa. Kwa hiyo kila mtu akatulia na ukaambiwa kwamba vigenge vyake vyote vilikuwa vimeteketezwa, hivyo amani ikawa imerejea. Lakini kuna mtu mmoja anajua kabisa kwamba huu mchezo ulikuwa ni mchezo tu. Sasa yeye anaamua kuingia kazini na kuanza kuchimba ili swala kutaka kuwajua wahusika halisi ni wakina nani. Anaanza na familia na akashaambiwa kwamba kuipata hiyo familia lazima damu imwagike, na akaambiwa kwamba anavyoenda kumwaga damu awe makini sana, asiue kama alivyokuwa anaua mtu fulani hivi wa zamani, kwa sababu akiua kama yule alivyokuwa anaua mauaji ya kutisha, bila shaka ni Kevin wa kwenye simulizi ya ulimwengu wa watu wabaya. Wasatazwa taharuki, itaonekana kwamba yule mtu karudi tena. Katokea wapi? Katajua alishakufa. Alikufaje? Ilikuwaje? Endelea kufuatilia, tutajua ilikuwaje huyo Kevin wa kusimulizi ya ulimwengu wa watu wabaya alikufa vipi, tutajua katika mwendelezo wa simulizi. Lakini pia kisa hiki nani hasa ni wahusika wa kweli? Tunaonekana kabisa kwamba waziri wa ulinzi na mkuu wa usalama ndani ya ikulu pia anahusika na huu mchezo. Ilikuwaje, ikawaje? Ndani ya SMix hapo iko mpaka mwisho, msimu wa kwanza na wa pili unapatikana pale, usikose. Tune pamoja kwenye sehemu inayofuata, itakuwa ni ya 7, kujua nini kiliendelea. Siao.